Mtazamaji wa Dar24, naingia sokoni Tandale kufahamu kitu kimoja tu. Wafanyabiashara pamoja na wananchi wamepokea vipi agizo la Rais John Pombe Magufuli baada ya kusema kwamba tutumie njia asilia kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Unaambiwa njia asilia ya kujifukiza kusudi usipate maambukizi ya virusi vya korona, mojawapo ni kutumia kitunguu swaumu, tangawizi, ndimu na vitu vingine ambavyo ni vya asili kusudi usiweze kupata maambukizi ya virusi vya korona. Sasa mimi naingia sokoni kuongea na wafanyabiashara. Bei kwa sasa hivi ipoje? Upatikanaji wa bidhaa hizi kwa sasa hivi upoje? Lakini pia wateja wameongezeka. Sitaishia hapo, nitaongea na wananchi kutoka kwao. Nataka kufahamu, je, wameanza utaratibu wa kujifukiza na vitu hivi? Nataka nifahamu kutoka kwao, wanafahamu vitu muhimu ambavyo wanatakiwa kujifukiza ili kusudi usiweze kupata maambukizi ya korona. Tena tukasikiza wananchi na wafanyabiashara wana yapi ya kusema. Mimi ni Happiness Kelly, endelea kuwa na mimi upate vitu vizuri zaidi kutoka soko hili la Tandale. Kwa sasa hivi biashara ya malimao ipoje tofauti na awali?
Biashara ya limao sasa hivi ipo juu sasa hivi tofauti na awali. Hivi juzi juzi ndio imeanza kuwa na chati kwa sababu toka mheshimiwa sasa bwana tiba mbadala, rudini katika tiba mbadala. Unaona? Na limao limechukua nafasi yake. Kama hivyo nani tiba mbadala, wanachukua limao, juu tangawizi, sijui nini wanachanganya changanya, unasaga, unakunywa.
Kwa sasa hivi wateja wamepungua kwa sababu sasa hivi kila biashara imepanda. Vitunguu kwanza vya shida, magari hayaingii kutoka mkoani kuleta bidhaa mjini, hayaingii. Na ukifika kilo ya vitunguu sasa hivi bei ya jumla vitunguu saumu imefika 7,000, vitunguu maji 4,000 kilo. Unajiuliza nikichukua nikija mezani nitauza bei gani? Na mteja nitampataje? Kama hizo nazi usiseme. Sasa hivi nazi ziko juu. Bei ya jumla tunanunua mpaka 900 mpaka 1,000. Mtu unakaa hata siku 4 mzigo huna, unashindwa kufanya biashara. Mpaka leo unavyoniona leo na siku ya 4 sina biashara. Ndio mmeanza kupata leo. Na mmechukua kwa mbinde kusema nitafanyaje? Maana hela ya kula, kodi za watu, wazazi nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo, kiujumla hali imekuwa tete. Yule rais katuambia na anatupenda kwanza. Kwa hiyo mimi nimeipokea kwa moyo mmoja. Anatupenda ndio maana akatuambia tupitie njia hii ndio tutatokea. Angekuwa hatupendi asingetuambia hivyo. Lakini anatupenda. Kwa hiyo mimi njia ile mimi nimeipokea kwa moyo mmoja, kwa sababu mwenzako anayekuambia usipite huku tokea huku anakupenda kuliko yule anayekuangalia tu hivi hakupendi. Kwa hiyo mimi njia hiyo nimeipokea vizuri.
Malimao sasa hivi huwa yanapatikana kwa wingi na yanalika kwa wingi, hususan haswa baada ya kuonekana kwamba malimao kidogo yanasaidia kufuatana na maradhi haya yaliyoingia haya. Wanasema tutumie sana juisi ya malimao kidogo na tangawizi. Basi kidogo kufuatana na wateja wameongezeka kwa kweli kufuatana na mambo kama hayo.
Upatikanaji wake ukoje?
Upatikanaji wake kwa kweli sasa hivi si mgumu sana, kwa sababu hata wao wahusika wenyewe huko wakulima huwa wanaleta kwa wingi sana baada ya kuona huku soko linapatikana. Tumeipokea vizuri na tunajitahidi kutekeleza hiyo amri hiyo. Kutekeleza hiyo amri.
Kwa sasa hivi kwa kweli biashara naona yaani mzunguko wa biashara umekuwa si mzuri sana. Mzunguko wake umepungua kiasi fulani. Unaona eh? Kulingana na mazingira yaliyopo. Kwa sababu watu wengi wameambiwa kwamba wasitembee, wasizurule. Yaani mimi naona kwa msimamo wangu mimi naona labda ni kwa sababu ya hivyo, kwa sababu watu hawazunguki. Ndio maana mzunguko wa biashara umekuwa mdogo sana. Kwa sasa hivi bei yake iko juu sana. Kwa mfano kama nikisema vitunguu swaumu viko juu. Vitunguu swaumu tulikuwa tunanunua kilo 4,000, 3,500, sasa hivi tunanunua 6,000 mpaka 7,000.
Na tangawizi?
Tangawizi ndio sasa hivi kidogo imepungua bei kwa sababu tulikuwa tunanunua 2,000 mpaka 3,000. Sasa hivi tunanunua 1,200, 1,300. Bei ya awali ilikuwa 3,500, 4,000. Lakini sasa hivi ni 6,000 kwa 7,000. Wateja kipindi kile walikuwepo, lakini sio kwa wingi sana. Mimi niseme tu, sijui niseme ni hali ya uchumi. Siwezi nikazingizia ugonjwa huu. Mimi naona kama ni hali ya uchumi kwa sababu hata toka ugonjwa haujaanza huu, biashara ilikuwa si nzuri sana. Ni hali tu ya uchumi niseme kwa mwaka huu naona biashara imekuwa sio nzuri sana.
Yaani unajua tatizo hizi haya mazao unayoona, biashara hizi za kilimo inategemea na msimu. Mfano, Tangawizi ilikuwa ghali sana siku za nyuma, lakini sasa hivi imefanya nini? Imepungua kwa sababu ni msimu wake. Lakini vitunguu saumu vipo juu kulingana na kwamba sio mavuno, ila tu kwa utokaji ni kama kawaida tu. Kabla mzee hajasema na sasa hivi naona mauzo ni yale yale tu.
Kwa sasa hivi biashara limao ndio hivyo inakuja, ilikuwa haina bei, ila sasa hivi kidogo bei ndio inaanza kuinuka kutokana labda na huu mwezi. Na biashara vitunguu saumu ndio hivyo, kilo unanunua mpaka shilingi 12,000, 10, haina bei maalum tuseme. Kibiashara sasa hivi Samia tumeweza kweli, tangia imeanza masuala ya ugonjwa huu wa corona, yani kidogo imekuwa ngumu. Yani ipo tofauti na kipindi cha nyuma, wateja sasa hivi hata kutembea wanaogopa. Na maana mtu akishakuja kanunua kitu tena ndo akienda nyumbani hatoki tena kwa ujumla. Na hii ni changamoto ya biashara tuseme, lakini ndo kama hivyo biashara zingine zinatembea, lakini wateja wanakuja asubuhi, akiondoka ndo moja kwa moja. Upatikanaji wake unapatikana urahisi kwa sababu unaenda kwenye masoko makubwa, masoko ya jumla yale. Ukienda unanunua unaleta huku, ndio hivyo unapata. Kesa kwa ujumla yani biashara inapatikana ile masoko tofauti tofauti yale ya jumla.
Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Dar24, nitaongea pia na wananchi kufahamu agizo hili wao wamelipokeaje. Nimekutana na baba yangu hapa, ataniambia. Shikamoo.
Marhaba.
Pole na kazi.
Shapoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasim Mandai. Mkazi wa Tandale, bandari ya Salama.
Agizo hili la Rais, Mheshimiwa Rais Magufuli, wewe umelipokeaje?
Mimi nimelipokea kwa uzuri kwa sababu tiba asili inasaidia, inatibu, na si wengine ndio waumini wa tiba asili kuliko hizo za kisasa hizo. Kwa hiyo wananchi watumie, na wale wataalamu wenye kuweza kutengeneza hizo tiba asili watengeneze kwa wingi ili wananchi watumie. Nasaga tangawizi, nakata malimao na maji ya moto, nasaga katika blender alafu nachuja, natumia juisi yake ile kikombe kimoja asubuhi, kimoja jioni.
Okay. Na kwa sasa hivi upatikanaji wake upoje masokoni, bei ipoje?
Bei rahisi sana. Bei rahisi sana tangawizi shilingi 500 tu ushapata tiba nyingi tu ya kutengeneza juisi zaidi ya lita moja.
Una kipi sasa cha kuambia Watanzania?
Watanzania watumie tiba asili, wasitupe.
Tiba asilia ni tiba ambayo ni nzuri hata kushinda hizo ambazo za kizungu. Kwa nimelipokea vizuri, na kama ulivyonikuta nilikuwa na dafu, nimejaza ndimu kwa wingi na kunywa. Tangawizi, ndimu na dawa nyingine za kiasili.
Na upatikanaji wa tangawizi na ndimu upoje kwa sasa hivi masokoni?
Zinapatikana, tunashukuru kama kwetu hapa Tandale soko letu zinapatikana, japo ndo vile kwa sababu tayari ni zimekuwa ni kama tiba inakuwa kidogo, lakini tunashukuru Mungu tumezipata na tunatumia.
Tumelipokea kwa uzuri. Tumelipokea kwa uzuri. Mfano kama tiba lishe, sisi huku Tandale soko letu hivyo vitu vipo. Tangawizi, vitunguu swaumu na tuchemshe maji ya moto, tutie katika glasi, tuchukue ndimu ama limao, tuioshe vizuri, tukate silesi, tutie kwenye maji, kisha pata uvuguvugu tunakunywa.
Tiba asilia mimi nishaanza kutumia. Sisi mimi nikopo kwangu kule nikopo nachukua ndimu, umeelewa, na tangawizi na vitunguu saumu. Kwa siku nakunywa glasi 3 kwa siku.
Cha kuambia Tanzania tusigeuke, ni agizo la Rais Magufuli, tiba asilia ni nzuri, kwa tuzitumie kwa wingi.
Ukiwa kama mfanyabiashara wa bidhaa hizi, baada ya Rais Magufuli kusema kwamba kuwashauri Watanzania pia kuwataka Tanzania kutumia njia za asili kwa ajili ya kujikinga na corona, wewe kama mfanyabiashara umeipokeaje?
Kwa kweli mimi nimeipokea, nimeshukuru sana. Yani sijui nisemeje kwa rais wetu. Rais wetu kwa kweli niseme kwamba anajua wananchi wake tuko vipi. Kwa sababu kama rais wetu angechukua jukumu la kusema kwamba tukae nyumbani kwa sisi wengine, kwa sababu kula yetu si mpaka kutoka, ina maana usipotoka huwezi ukala, ina maana hata huu ugonjwa ungetuacha tungekufa kwa njaa. Kwa kweli mimi rais hapo nampongeza sana, yani sana.
Kikubwa ninachoambia Watanzania tujikinge, tumsikilize rais anavyosema, tunawe maji, tuvae balkoni mdomoni, mwenye nikabu mwanamke avae nikabu, tumsikize rais anavyotaka.
Mungu atasaidia, tutatokea. Huu ni mtihani Mungu ametuletea. Kwa Mungu atajua tuepuka kivipi.
Tamko la Magufuli zuri tu. Tuje katika tiba za asili kama zamani wazee wetu walikuwa wanatumia. Sababu za mtu kifua kiumwa anachukua limao anachemshiwa na chai anakunywa.
Mdau Londo ambaye ameleta katika soko hili la Tandale, unaweza kutembelea katika mitandao ya kijamii @KopaFasta ama ukapiga nambari ya simu 0742 02 47 47 ili kusudi uweze kufahamu ni namna gani unaweza ukapata mkopo kutoka Kopa Fasta. Kama ilivyotoka kuwasikia wafanyabiashara lakini pia wananchi wa jiji hili la Dar es Salaam juu ya agizo la Rais John Pombe Magufuli baada ya kusema tutumie njia mbadala ya kujifukiza ili kusudi tusiweze kupata maambukizi ya virusi vya korona. Wafanyabiashara pamoja na wananchi wameipokea vizuri na wamesema kwamba njia hiyo wanaitumia kwa ajili ya kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Mimi naitwa Happiness Kelly na nyuma ya kamera ni Lax Manilila.